Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Io ritenni infatti di non sapere altro in mezzo a voi se non Gesù Cristo e Cristo crocifisso.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kuanzia tarehe 31 Januari hadi Dominika tarehe 5 Februari 2023 amekuwa akifanya hija ya kitume nchini DRC na Sudani ya Kusini. Lengo ni kutangaza na kushuhudia neno la Mungu, Injili ya matumaini kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo, amani na majadiliano katika ukweli na uwazi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika nchi hizi mbili ambazo kwa hakika zimepekenywa sana kwa vita, magonjwa, ujinga na umaskini. Baba Mtakatifu katika hija ya 40 ya kitume amekuwa akiambatana na Askofu Justin Welby, kiongozi mkuu wa kanisa Anglikani, na Mheshimiwa Dr. Greenshields, mkuu wa kanisa la Presbyteriani la Scotland, kama kielelezo cha ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene yanayofumbatwa katika huduma, maisha ya kiroho, damu na sala, kuanzia Ijumaa tarehe 3 Februari hadi tarehe 5 Februari mwaka 2023 wamekuwa wakitembelea kwa pamoja Sudani ya Kusini. Huu ni ushuhuda wa hija ya uekumene wa amani na matumaini kwa watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 5 Februari 2023 amehitimisha hija ya ukumene wa amani na matumaini nchini Sudani ya Kusini kwa kuadhimisha ibada ya misa takatifu Dominika ya 5 ya kipindi cha mwaka A wa kanisa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya John Garang. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake amekazia kuhusu hija ya matumaini inayofumbatwa katika fumbo la msalaba. Amewakumbusha waamini kwamba wao ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu, mwaliko kwa waamini kuwa ni mashuhuda wa tunu hizi katika maisha na utume nchini Sudani ya Kusini, ili watu waweze kuangaziwa na amani, wema na upendo wa Mungu, matumaini, na hivyo kuendelea kujikita katika mchakato wa haki, amani na upatanisho, ushuhuda wa Mungu ambaye ni chemchemi ya amani na faraja. Baba Mtakatifu katika mahubiri yake amechambua kwa kina na mapana hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo imehubiriwa na Mtakatifu Paulo, mwalimu na mtume wa mataifa, kuhusu Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, kiini cha imani ya Kikristo, na kwamba yuko kati pamoja na watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini kuwatangazia, kuwashuhudia na hatimaye kuwaimarisha katika Injili ya matumaini, waweze hatimaye kutembea katika mwanga wa Kristo mfufuka, wageuze hali ya masikitiko katika matumaini na malalamiko yote katika furaha na kicheko. Watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini watambue kwamba wao ni chumvi ya dunia, alama ya hekima na busara, na Kristo Yesu ametumia heri za mlimani kuwa ni dira, mwongozo na katiba inayokoleza ladha ya utakatifu wa maisha kwa ajili ya kuyatakatifuza malimwengu katika hali ya unyenyekevu, upole na huruma. Heri za mlimani zinapaswa kumwilishwa katika medani mbalimbali za maisha ya Kikristo na mahali wanapoishi. Chumvi katika mapokeo ya kale ilitumika kwa ajili ya kuhifadhia chakula, na katika maandiko matakatifu chumvi imetumika kutengenezea mahusiano na mafungamano na Mwenyezi Mungu, huku akiendelea kuwa mwaminifu kwa ahadi zake. Hii ni changamoto kwa wafuasi wa Kristo Yesu kuwa waaminifu kwa agano lao, na kwamba Mwenyezi Mungu atabaki kuwa mwaminifu hata kama binadamu atayumba na kukengeuka. Wakristo wanahimizwa kuwa ni mashuhuda wa agano na Mwenyezi Mungu kwa furaha, moyo wa shukurani na maisha ya kidugu, kwa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano mema ya kirafiki ili kupambana na rushwa na ufisadi, vita, chuki, uhasama, utengano, biashara za kidanganyifu pamoja na mambo yote yanayosababisha ukosefu wa haki ndani ya jamii.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini nchini Sudani ya Kusini kuwa ni chumvi ya dunia, tayari kuganga na kuponya sumu ya chuki na uhasama, ukosefu wa haki msingi za binadamu na umaskini wa hali na kipato. Hata katika udogo na uchache wao wajitahidi kunogesha Injili ya matumaini licha ya vita, kinzani na migawanyiko kuonekana kana kwamba ina nguvu zinazopita uwezo wao, lakini kama Wakristo wanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ujenzi wa nchi yao kama historia inavyoonesha. Huu ni wakati uliokubalika wa kuweka chini silaha, kuachana na tabia ya kutaka kulipiza kisasi, ili kuzama zaidi katika sala na matendo ya huruma, kielelezo cha imani tendaji. Ni wakati wa kuondokana na ukabila usiokuwa na mvuto wala mashiko, na badala yake wazame zaidi katika mchakato wa msamaha, upatanisho na uponyaji kwa toba na uongofu wa ndani, kwa kuonyesha upendo kwa jirani na kuendelea kuboresha maisha mema na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amewakirimia katika maisha, na huku wakijitahidi wasitumbukie katika ubaya wa moyo. Baba Mtakatifu Francisko amewaambia watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini kwamba wanapaswa kuwa nuru ya mataifa kama utabiri huu kutoka kwa Nabii Isaya unavyotimia katika maisha na utume wa Kristo Yesu aliyetumwa na Baba wa milele kuwa ni nuru ya ulimwengu, kuwa ni mwanga wa mataifa, kama ilivyokuwa kwa mitume wa Kristo Yesu. Hata waamini katika ulimwengu mambo leo wanaitwa na kutumwa kuwa ni nuru angavu ya Mungu kwa watu wa mataifa na mashuhuda wa matendo makuu ya Mungu katika maisha yao, na kamwe wasielemewe na giza la maisha. Wakimtumania Kristo Yesu atawakirimia nguvu na uwezo wa kutekeleza dhamana na nyajibu zao mbalimbali kwa ari na moyo mkuu na furaha, ili kumtukuza Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo. Kama watoto wa Baba wa milele, waamini wanatakiwa kuwaka moto wa mapendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kielelezo makini cha imani tendaji. Sudani ya Kusini ni nchi nzuri na yenye rasilimali na utajiri mkubwa, lakini imeharibiwa na vita, kinzani na mipasuko ya kijamii. Kumbe kunahitajika sasa mwanga angavu ili kuondokana na matendo yote haya yanayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba nchi ya Sudani ya Kusini itakuwa ni nuru angavu inayojikita katika ushuhuda wa Injili ya udugu wa kibinadamu. Wawe ni nuru ya ukarimu na sadaka kwa ajili ya matumaini na ujenzi wa jamii inayojipatanisha kwa ajili ya leo na kesho yenye matumaini. Mwishoni mwa mahubiri yake, Baba Mtakatifu Francisko amewahakikishia watu wa Mungu Sudani ya Kusini kwamba daima ataendelea kuwa pamoja nao katika sala ili waweze kupata uzoefu na mang'amuzi ya furaha na mwanga wa Mungu wa amani na faraja katika maisha yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahubiri yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko wakati wa hija yake Sudani ya Kusini ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.